Pia mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Hongera kwa mchezo mzuri kwenye mchezo wenu wa kwanza wa kimashindano japokuwa hamjapata matokeo ya ushindi.
Ya, asante sana na tunashukuru pia kwa hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa namna gani mchezo wa kwanza huu wa kimashindano umewapa test ya ushindani kuelekea msimu mpya?
Ukiangalia mechi yenyewe haijakuwa mechi rahisi pia, na ukiangalia timu yetu tuko vizuri na tunacheza kulingana na mwelekeo wa kocha. Ndio.
Sawa sawa. Maingizo mapya yamekuwa kadhaa kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa namna gani mnajiona mpo kwenye njia nzuri zaidi kuelekea ushindani ambao kama wachezaji mnautamani ndani ya kikosi cha Singida Black Stars?
I think nguvu mpya ambayo imeingia ina push kwa wale ambao waliondoka, na ukiangalia kila mmoja individual wako vizuri na wanapambana vizuri na tunashukuru.
Msimu uliopita goli 10 kwenye ligi, kwa namna gani unajiona msimu huu unaweza kufanya zaidi ya kile ambacho ulikifanya kwa msimu uliopita?
Kwa sasa hivi hiyo siwezi nikaongelea maana ndo tunaanza. So tusubiri basi.
Lakini kama mchezaji unaweza kuwa na malengo binafsi, ulizidiwa kama goli 6 hivi na top scorer ambaye aliongoza kwa ufungaji msimu uliopita. Kwa namna gani unajiona unaweza kuwa kwenye mazingira mazuri na wewe kuania kiatu cha mfungaji bora kwenye msimu huu ambao unatarajia kuanza?
Hapo ndo maana nimesema bado ndo tunaanza na huwezi kujua kama hata labda tujafika kwanza ligi, changamoto zinakuwaga hapa katikati.
Sasa.
Ndio, so tusubiri ligi ikianza and then tukianza tuone tunaanza vipi.
Lakini kama striker imani ni kubwa kuweza kufanya vizuri.
Kama striker duniani lazima striker wote anaamini atafunga. Ndio.
Na kuweza kufunga goli nyingi, sio tu kufunga goli nyingi.
Ndio sasa ndio hapo anaweza akafunga muda wote. Ndio.
Ushindani lakini una utazamaji wa ligi kwenye kile ambacho wamekishuhudia kwenye misimu miwili ukiwa na Singida na kile ambacho unaamini kinaweza kuongezeka kwa msimu unaokuja.
Ukiangalia kwenye hizo misimu zimepita, ligi imekuwa nzito, na kwa sasa hivi pia unaona ukiangalia timu zingine pia zinasajili, so ligi inazidi kuwa nzito zaidi, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Kwa ubora ambao mko nao kama Singida, watu wengi pia wanawapa imani kubwa kwamba unaweza kwenda kutoa challenge ya kutosha kwenye swala zima la ubingwa. Imani ambayo watu wako nayo na nyinyi pia mnaibeba kwa uzito huo huo.
Nachosema naweza kasema hapo kila timu ambayo inashiriki ligi ina malengo yake. So sisi kama timu pia Singida tuna malengo yetu. So tusubiri tu. Kila kitu nikisubiria basi.
Kwa hiyo imani ambayo watu wameiwekeza kwa Singida kuonesha ushindani kwenye ubingwa, bila shaka na nyinyi mko nayo hiyo hiyo, pengine zaidi ya hiyo kama wachezaji.
Ndio maana nimesema kila mtu ambaye yuko kwenye ligi anajua nini anachotaka kwenye ligi.
Sasa.
So ni kusubiri kuanza ligi then tuone mwanzo wa ligi na mwisho vipi.
Na mko tayari.
Ndio hicho sasa, ndio maana tupo kwenye ligi.
Sawa sawa. Msimu uliopita ulicheza na mshambuliaji ambaye kimsingi alikuwa na kiwango kizuri japo alijiunga katikati ya msimu, lakini kwa sasa mko naye kwa maana ya Jonathan Sowah. Kwa namna gani pengine unaweza kumisi kiwanjani kwenye training session, kwenye kile ambacho alikuwa anakionesha kwenye kikosi?
Kummiss na unaweza ukammiss kwa sababu ukiangalia kwa ndani ya hiyo miezi 6 ambayo tumekuwa naye, lazima kuna ile muunganiko tulikuwa naye, sawa. So vitu kama hizo, kuna vitu ambavyo tuko nafanya uwanjani, nje ya uwanja, kambini, unavimisi, ndio hivyo sasa.
Unavimisi. Inawezekana kuna sifa ya ziada ambayo wengi hawaijui, lakini Sowah yuko nayo. Umekaa naye kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5.
Sifa
Ya ziada ambayo watu pengine hawaijui ambayo Jonathan yuko nayo.
hapo sijakuelewa vizuri, hebu nyoosha maneno.
Yaani inawezekana kuna sifa ya ziada ambayo Jonathan Sowah yuko nayo ambayo watu hawaijui, lakini
Sifa kama ipi? Unajua sifa kwa upande gani yani? Sifa kwa upande gani ama kwa kipi?
kwa vitu vizuri obvious, kwa vitu vizuri kwa sababu umekaa naye kwa zaidi ya miezi 5.
Obvious mchezaji, as long as mchezaji ni professional, lazima kila kitu yake imenyoka. Ndio maana anakuja kwa professional.
Sasa.
Yeah, ndio hicho sasa.
Sasa tumalize na cha mwisho kabisa. Mko na kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na ligi, lakini pia alishawahi kuwa na mafanikio makubwa akiwa na Young Africa kwa maana ya Miguel Gamondi. Kwa namna gani nyie kama wachezaji kwenu hii imewatengenezea pia hali ya kujiamini kwamba mnajiona kwenye mazingira fulani na nyie ya kuonesha zaidi ya kile ambacho mlikionesha kwenye misimu iliyopita?
Kukuwa na kocha aina ile ni kitu yani, ukiangalia kila mchezaji anafurahi kwanza, kitu cha kwanza anafurahi uwanjani kuwa naye, ushaelewa.
Gamondi.
Halafu anapofundisha Basi lazima uwe mtu kuelewa.
Muelewa.
Anakunyoosha hivi hapa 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 sio nzuri, hapa nzuri. Basi ukikaa chini ukiangalia kweli, aha, ndio hivyo. Alafu mambo inasonga.
Itasaidia. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Unaona vile watu wanacheza uwanjani, basi ndio hivyo hivyo.
Na hamasa ni kubwa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nawashukuru pia.
Shukrani.
Asante.